Nikusalimu rafiki yangu popote pale unapoendelea kusikiliza na kufuatilia madhabahu haya Niko Shining Star Heaven Embassy. Leo Mungu ametupa neema. Tunaenda kuangalia hasara 5 za kuzini kabla ya ndoa, kimwili na kiroho. Uwe ni msichana, uwe ni mvulana, uwe ni mama, uwe ni baba, ndani ya uchumba au nje ya ndoa. Wanaozini nje ya ndoa wapo, lakini pia wanaozini kabla ya ndoa pia wapo. Sasa kuna hasara hizi 5 ni lazima uzijue. Neno la Mungu linasemaje? Maandiko anasema Mithali, azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya tendo litakaloangamiza nafsi yake. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:14 mpaka 18, maandiko anasema kwa nini kuvitwaa viungo vya Mungu na kuvifanya viungo vya kahaba? Maana anayejiunga na kahaba ni mwili moja na kahaba, na anayejiunga na Bwana ni mwili moja na Bwana. Lakini ukisoma Yakobo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, anakuambia ewe mzinzi, haujui kuzini kunaondoa mapenzi ya Mungu. Lakini pia maandiko yanasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Lakini pia maandiko yanasema uzuri ni ubatili na upendeleo hudanganya, lakini mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayefanikiwa na ndiye atakayesifiwa. Sasa hasara hizi utapata. Cha kwanza, utapoteza nafsi yako. Nafsi yako ndo maamuzi yako, nafsi yako ndo direction ya maisha yako. Mwanadamu anapoangamiza nafsi yake ni mwanadamu ambaye hana tena akili, maamuzi na hisia, kwa sababu ndani ya nafsi kuna vitu vitatu: kuna maamuzi, kuna akili na hisia. Kwa hiyo unakuwa vile umevitoa sadaka. Kwa hiyo roho wa shetani ataanza kuendekeza giza na kukuongoza katika uharibifu. Lakini hasara ya pili, utapoteza nuru ya maisha yako, ile hatima kubwa ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, ila maana itaondoka kwa sababu umemwasi Mungu, kwa hiyo na baraka zake zinaondoka. Lakini kitu cha tatu utakachopata hasara unapozini ni kwamba kuna wakati utafungia milango ya njia sahihi za mtu sahihi Mungu kumleta kwenye uchumba, lakini wewe ambaye upo kwenye ndoa, ina maana shetani ataingilia kati kuanza kuleta migogoro na utofauti. Lakini kitu cha nne ambacho utapata hasara kubwa sana kwenye maisha yako ni pale ambapo utaanza kupata hasara za kiuchumi na kupata hasara za kimaisha na kiroho. Kuna hasara nyingi zitaanza kutokea, miradi itaanza kugoma, biashara itaanza kufilisika, huduma itaanza kurudi nyuma. Lakini mwisho kabisa utaanza kupata mashambulizi ya kiroho na ya kimwili, kwa sababu umetengeneza lango la mapepo na mashetani kwenye maisha yako. Hizo ni hasara ambazo ni baadhi, zipo nyingi nyingi nyingi, lakini nimejaribu kukupa hizo ili ujue kitu unachokifanya kaka, dada, mama, baba, ni kitu ambacho kinaangamiza nafsi yako na kitakachokupeleka jehanamu ya moto. Maisha na safari ya duniani, kumbuka, ni ya muda mfupi. Unaweza kupata, unahisi unapata furaha ya muda mfupi ya kimwili, lakini hasara itakuwa ni kubwa na kuja kurejesha kile kilichopotea ni kazi. Kumbuka, kujenga ni ngumu, kuharibu ni rahisi. Kuzini inaweza kiwe ni kitendo cha muda mfupi, lakini kuja kujenga ile thamani uliopoteza, utukufu uliopoteza, utatumia muda mwingi na utahitaji deliverance kubwa na kuomba toba. Unaweza kuomba toba sawa usamehewe, lakini kulipa ile gharama, kwa sababu maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kipawa cha Roho ni uzima wa milele. Haya nimekufundisha uweze kuyajua, kuyaelewa, kuyafahamu, kuyafanyia kazi. Soma kile kitabu utaweza kujua zaidi, Warumi 8:6, lakini pia na Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16, utaona ukiongozwa kwa Roho hauwezi ukatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili unashindana na Roho na mwili hauwezi ukatufanya tufanye au tupate kile tunachotaka. Maana itatupeleka au miili yetu itatupeleka kwenye uharibifu, kwenye tamaa, kwenye hali mbaya, kwenye uzinzi, kwenye mauaji, kwenye roho chafu, kwenye matendo machafu ambayo yatafanya Roho wa Mungu asituongoze na mwisho wa mwisho tuanze kupata hasara kiroho na kimwili. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia mafundisho haya tunayofundisha. Usiache kulike, kushare, kucomment. Usiache kumruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yako, kukuelekeza ni nini cha kusikiliza, wapi pakua, nini ufanye na wapi usikilize, na nini ujifunze na nini usijifunze. Wengi leo mitandaoni wanajifunza vitu vingi ambavyo havijaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa wanabeba zile roho chafu. Kumbuka mwanadamu ni madhabahu. Chunguza, unamsikiliza nani? Je, amebeba roho wa Mungu au amebeba roho wa shetani? Amebeba giza au amebeba nuru? Hiyo ni elimu ambayo nimekupa pia kama nyongeza, kama unataka kutembea katika ushindi na kushinda roho chafu kwenye maisha yako. Nawapenda. In Jesus name, shalom.